Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuhura Kopa ameweza bwana kufunguka kwamba ni yupi anayemkubali, ni yupi ambaye anamkubali
Sawa.
kati ya wale warembo wote ambao washadeti na Diamond Platnumz na wakapata watoto.
Sawa.
Hapa tunamzungumzia Zari Boss Lady, Hamisa Mobetto, Tanasha Donna Oketch.
Hamisa Mobetto pamoja na What's popping? Mama NJ. Kwa manake hapo ni swali zuri sana kumuuliza Zuchu ambaye anahisiwa kwa sasa anamiliki Mondi kati ya Hamisa Mobetto na nani Zari the Boss Lady pamoja na Mama NJ Tanasha
Kwa wewe jina ambalo liko kichwani kwa haraka haraka ni Hamisa tu.
ya Hamisa, wale wengine hadi kwanza kutafuta cha nyumbani. Cha nyumbani.
Maana umeanza mara ya kwanza nikataja Zari Boss Lady, wa pili Hamisa Mobetto, wa tatu kaanza kutafuta.
Yeah, sure. So, kwa sababu nyumbani ni nyumbani, kwa hiyo inabidi tuanzie kwanza nyumbani kabla tujaenda ugenini.
Sawa.
Yeah.
Kwa ameweza kuuliza hilo swali na ilikuwa hivi.
Okay, kati ya Hamisa Mobetto, tunakuwekea Zari the Boss Lady, tunakuwekea Tanasha Donna.
Tanasha.
Katika hawa nani unamkubali haswa? Nani unatamani leo hii Diamond afunge naye ndoa?
Swali moja gumu sana. Kwa sababu wewe umesema ni bosi wako. Na wewe sasa basi kama ni acha waolewe wengine sasa wenye nafasi.
Wacha wale na
Unashangaa hapo anaanza kulia. Anaanza kulia. Mbona unalia? Hapo unashangaa.
mama amenitumia SMS ya siri. Inatisha kidogo.
Kumbe anaumia ni kwamba kwa tena mimi mwanza kuniambia, mnaanza kunicompare kwamba mimi nafasi yangu ichukue na kina Tanasha tena. Kwa maana yake anauliza swali moja, nani ambaye unamuona hapa anafaa kuolewa na Simba?
Na Simba.
Lakini hapo mimi naweza kujibu straight, lakini wenyewe kwa sababu aga na unajua mimi nikiwa mimi unajua mimi siwezi nikampangia mtu nafsi ya mtu, si ndo unajua yeye, inakuwa sio poa. Nenda straight.
Hivi wewe Juma, mbona unapenda kushika na mioyo ya watu?
Yote Mwenyezi Mungu atakayempangia.
Sasa wewe si ndo wifi tena, maana umejitoa kwenye uke. Eh?
Maanake umesema umeyashuhudia mahusiano yote.
Umewashuhudia ehe.
Nadhani hili swali tungemuuliza yeye siku atakayopata nafasi.
Mimi ukiniambia sasa hivi kwa mimi ukiniuliza mimi kama mpambe ndio.
Wewe unatamani arudiane na nani?
Juma unatamani Diamond awe na nani? Mimi nitakwambia mimi Diamond natamani yeye anavyotaka yeye, ila kwa sasa hivi kwa jinsi ninavyoona mahaba yanavyoenda ndindindi, abaki na Zuhura,
Kweli mnafiki sana. Kwamba lakini ninavyoona mimi upepo unavyoelekea hivi, abaki tuna Zuhura. Abaki tuna Zuchu kwa sababu ndo naona kama vile ndo ana fit zaidi. Maisha ni mazuri zaidi.
Watu wanasema Zuchu kaanza kuwa mzuri.
Ya, sisi kanapendeza sana. Yaani Zuchu ni mzuri, lakini sema tu ni kwamba kuna baadhi ya vitu vidogo.
Tumesikia hadi wakina Juma Lokole umenenepa. Akasema maisha yanabadilika, Mungu anatupa riziki.
Kidogo at least ni kwa si hela unakuta ndani milioni. Yaani unajua zile pesa pia ndio kwa sababu unakuta ndani akakusema ni 30 kwenye akaunti, ndani kanaishi vizuri, kanakula, kanataka, yani chochote anachotaka anaweza kafanya. Kwa nini asiwe na amani moyoni? Kwa nini kasifurahie tu? Yani kama mimi kwangu ni happy tu, yani more happy.
Binti mdogo mzuri, ana heshima, ana hekima zake, abaki na Zuchu. Sasa kuna ubaya. Ndio kama hivyo tukao jibu Zuhura, usizunguke zunguke.
Haya.
Haya.
Amekubali.
Kwa haya sina namna.
Anasema haya.
Mbona maswali mpaka nakubali? Yani unaposikia dawa ya shosho. Pompo lipo lipola. Hiyo chombo
Na pepe.
Tunaenda mdogo mdogo, tutaelewana tu.
Tutafika tu.
Tutafika tu. Tutafika tu kwa kweli.
Shamsham.
Zuchu tutafika.
Dida, endelea na Zuchu. Kuna kitu unakuja nacho hapa.
Yani 88.9.
ni hatari sana.
Mambo ni hatari. Wanasema mdogo mdogo tutafika.
Sio tutafika tu, maana utaongea yote kwa sababu unajifanya mgumu, lakini tutaelewa zaidi.
Utatoboa tu siri.
Mimi asivyo sina wasiwasi sana. Wasiwasi yangu mimi na siku ambayo na shauku nayo kuifikia, Mwenyezi Mungu akitusaidia tukafika salama, ni tarehe 14 mwezi wa pili, kwa sababu Ni siku ambayo Zuchu yeye anasema kwamba atakuwa vile ndo kiongozi kwa kila kitu, akiwa na mpenzi wake anafanya, halafu tena wengine wanafanya kwa na wapenzi wao. Kwa hiyo siku ndo naisubiri kwa je, huyo mpenzi ni nani?
Kwa maana yake sharti ya kwenda mle sharti uwe na mpenzi wako.
Mambo ya uwe na mpenzi wako, uwe na mtu ambaye unampenda, aidha ni mama, nani, nini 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 hivyo yani, ila uwe
Lakini mama haipendekezwi sana. Kwa sababu mle watakuwa wanaenda watu wengi na wapenzi wao, alafu huko na mama yako. Wakisema piganeni mito.
Si ni jokes zile, ni utani tu yani. Kwani kucheza na mzazi wako ni mbaya? Nini mbaya? Unaweza kwa wewe sema hata wewe manake yani. Na anaweza kaenda.
Aisma anasema tena na Dida. Kwamba wote wajane.
Sio wajane bana.
Ali wote masingo lady.
Wameachwa. Watalaka. Kwa hiyo lazima kwa kina Mama Dangote na Uncle Shamte fresh. Kina Juma Lokole hana mpenzi. Esma ndio watakuwa na Juma Lokole. Wale sasa wanapatana hivi, yani wale ni marafiki, yani mtu na ndugu yani ni marafiki ambao ni kama vile wapenzi, wakiamua kufanya vitu vya kama vile wapenzi wanafanya. Kupiga story nini nini, makumbatiano kama yote wanafanya tu. Tunasubiri siku tuweze kuona je, red carpet ataingia Zuchu na nani? Atakuwa amemshika mkono nani? Tutataka kuona hiyo siku itakuwaje. Ndio tunaisubiri kwa hamu, lakini sasa hivi hizi wataongea sana, watafanya hiki na hiki, lakini
Hii vipi mwanangu Zuchu akaonekana na mimi?
haiwezekani. Yaani kitu ambacho maana yake dunia jua, hiyo jua ndio itakuwa litatoka kusini linaenda kaskazini. Kwa maana yake itakuwa mambo yamevurugika sana. Haiwezekani kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezekani kwanza. Yaani haitakuja kutokea na wala haitotokea. Na hata kama ikitokea
Usiseme hivi mwanangu.
Haiwezi katokea. Mimi sina kujua. Yaani kwanza tu kumshika Zuchu mkono miaka laki, miaka 10,000 ya Kobe mbeleni huko, labda watoto wako. Labda watoto wako endapo watengeneza mazingira ambayo ni rafiki, lakini wewe ambaye bado sana, sio leo.
Nini kutokana na sheria za Zuchu kwamba mimi mtu kunishika mpaka nani?
Yaani huwezi tu hata kumshika Zuchu, labda kama umeenda kumhoji maswali ni fresh, lakini kwamba red carpet katika engo gani yani Zuchu umemfikia?
Mpaka nimpe ruksa. Kwamba mpaka unamshika ulikuwa unafanyaje?
Labda kama Zuchu vipi, nasikia kwamba si hivi hizo fresh, lakini ukajitokeze kwenda kwa Zuchu red carpet amesimama na wewe kwa pembeni. Kwanza dunia inaweza ikaanza kuungua sehemu. Dunia inaungua. Unasikia dunia inaungua.
Mwanangu tusidharauliane.
Mimi nakwambia huwezi kutoboa. Zuchu ni chombo. Iye chombo. Wewe Zuchu anafikiria kuwa na Mondi, Ginimbi wa Tanzania, alafu wewe hata mtaa wako tu hakujui kama una hela. Wapi ndugu yangu, nyumba 10 tu za kiongozi wako wa mtaa. Hajui kama una pesa. Tuko na mtu ambaye ana
Kwamba ndio ile kwamba hata ukifa mwenyekiti anaweza usipate taarifa.
haijulikani. Tafuta hela. Tafuta hela kwanza ndugu yangu. Tafuta hela. Hapo kidogo mambo yakishakaa sana ndo unasema yes. Unakuwa na ujasiri.